Tumepelekana kwa mjumbe sasa hivi, yani sikuelewi wala mimi hata kama ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza ngombe, sikiliza ngombe kitu kimoja. Wewe unanikopesha sawa? Mimi kesho kutwa tunakuletea hela yako.
Ah, usinichanganye. Mimi nataka ulipa deni kulipa, lipa deni ndio upewe.
Sasa mimi sina kulipa.
Ah, nipe kwanza hela yangu.
Mimi.
Samahani dogo. Sawa. Okay. Unajua mara ya kwanza dogo nimepita nikaona mko kwenye story story mnapiga piga na ule mrembo mtoto mzuri kweli kweli haki ya Mungu. Ila bebe nango nimemaindi mtoto kwa moyo wangu uko unadunda upande huu.
Yule mtoto.
Yeah! Yaani mtoto mzuri, mtoto anamelemeta, si Msomali yule mtoto maskini ya Mungu.
Nani?
Yaani mimi Masai, bwana mimi ndo design zangu mwanangu.
Masai yule mtoto Masai yule.
Yaani zile mimi ndo la duniani. Sitaka mibonge bonge. Unakumbatia kama unakumbatia mbuyu na uso. Mtoto kipotabu. Mtoto yuko vizuri. Ukoje naye sasa yule?
Yule.
Ni mpenzi wako?
Ah, amna yule mimi sister yangu tu wa mtaani hapa.
Ah, nyie vijana wa sasa nyie na wajueni nyie.
Ah, amna bwana, mimi sister.
Kwa kuruka viunzi nyie.
Amna sister yangu yule.
Yeah! Yaani mnaruka viunzi kishenzi. Kweli sister yako yuko vizuri?
Yuko vizuri.
Okay, sasa nataka tuchengeze mpango mimi na wewe ili maisha yaende sawa. Ehe, kama ni sister wako, unaonaje mimi ukaniita shemeji yako?
Ah, haina shida. Wewe tu.
Au sio?
Eh.
Yuko fresh hiyo. Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Yuko fresh. Ya, imekaa vizuri.
Kwa raha zetu.
Eh.
Sasa okay. Fanya kitu kimoja. Mimi naomba uniachie chance ama uniachie nafasi niweze kupiga naye story, nichonge naye mrembo, sawa?
Yaani mimi niondoke, si ndio?
Yaani ni hivi ndo ninakutuma, shika hii. Sawa? Au hiyo haikutoshi hii ndogo hii. Ngoja nikupe maisha ambayo unaweza ukafanya chochote unachokipenda wewe mwenyewe, sawa bwana? Shika hii dogo. Msimbazi huyo mwana wane huyo.
10,000.
Msimbazi huyo. Alikotoka Manara huyo. Sawa?
Sawa.
Nenda kanunue mwenyewe ukitaka, si chips mayai, ukiona chips mayai labda unaanza kunenepa something yuko nyumba sio mbaya, unaachana nazo, unaweza kula hata pilau nini, chochote unachokipenda dogo, sawa? Ili mradi uniachie nafasi mimi nibonge na mtoto mrembo Sholi, sawa?
Mtoto.
Eh bwana, okay, niombee dua bwana.
Kamalize kazi mzee.
Niombee dua mwanangu.
Wewe maliza kazi.
Ila bebe nango.
Poa sister, baadaye bwana.
Okay. Tume roho yangu. Yeah.
Babu vipi?
Ila bebe nango.
Bebe nangu kuhusu nini?
Sasa wewe ukiona mtu handsome boy amekuja, ufurahia maisha haya. Ukimwona HB ameingia, unajua kuna jambo. Yeah, uliseka seka tu. Ila bebe nango.
Ha bwana.
Nataka nikupe raha mtoto wa TTC bwana.
Sasa unanipa raha hivyo kuniekekea miguu wakati mwenyewe nimekaa kwenye magogo hapa.
Haya. Usijali, haya maisha wewe mtoto wa chips kuku mayai kwa raha zako. Yeah. Ah, tikiti la sasa ni habari ni. Ila bebe nangu. Yaani nakupenda mtoto mpaka moyo unadunda nje ya t-shirt kwa raha zangu. Yaani mtoto akia Mungu. Yaani sina hata la kusema handsome boy. We beautiful na mimi handsome boy, leo kazi tunayo. Alafu tunaendana, tunafanana, tunaendana. Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo. Mtoto maisha bwana, mimi na hela nyingi. Mwenyewe nashindwa kutumia, si nitumie na nani basi? Sina mtu wa kutumia naye. Eh baby, sijali.
Mimi nipo.
Au sio? Ila kwa kweli la bebe nango. Yaani kwanza wewe kabila gani?
Mimi Mrangi and Masai.
Unaonekana mtoto mrembo wake, tangu nizaliwe sijapata mrembo wa hivi. Wewe unaongea na mimi namwangalia nani sasa? Si unaongea na mimi? Ila kwa kweli. Sasa wewe bibi tena. Sisi tuna mazungumzo yetu hapo mliosimamia kama Israeli vipi? Si uende na shughuli zako?
Huyu nani?
Ila bebe nango.
Mimi simjui, alikuwa anapita amenikuta nimekaa hapa hapa.
Tunapanga.
Mimi natoka kazini, wewe unafunga mlango afu unakuja kukaa huku.
Yeah.
Unategemea mimi ningeje ndani?
Ah, unijui vipi? Siku kwenye mikopo yetu, mikopo na ya kupeana.
Simama juu.
Ya kupeana hii.
Simama juu. Inuka nakwambia.
Sasa wewe na wewe bebe nango.
Inuka usikii.
Sasa hela yangu.
Twende, twende.
Ana tena hela yangu. Ana nani? Mikopo ile bibi sasa. Mikopo yetu. Yeah.
Sawa, tuondoke.
Mama yangu. Kuna watu matapeli dunia hii. Sasa akaniambia hana mtu, hana mtu huyo. Kwa raha zako. Yule kachukua Msimbazi yule dogo naye kazama. Huyu naye kachukua Msimbazi yangu, maskini ya Mungu. Maisha yangu na familia yangu nyumbani ishaondoka. Maisha hapo kwa magumu, kwa siku moja unaweza kupata 20,000. Ila bebe nango. Eti wewe dili naye, hana mume, dili naye, mara mume huyu kaja sura kasa mzinga beberu.